Utata wa ardhi katika kipande cha ekari 120 huko Kanamai, kaunti ya Kilifi umezuka upya.
Na wakazi wanaoishi katika shamba hilo wanadai kuwa baadhi ya mabwenyenye wanashirikiana na vitengo vya usalama kuwahangaisha licha ya swala hilo kuwa mahakamani.
Na Francis Mtalaki ana mengi zaidi.
Unapowasili katika kipande hiki cha ardhi, hali ya utulivu inakukaribisha, ila ndani ya nyoyo za wenyeji utata wa umiliki wa shamba hili unawatia kiwewe.
Hawa Waarabu wamejaribu kutusumbua sana tangu wakati wa mababu zetu, wanatusumbua hata biashara zetu hatufanyi vizuri, tunasumbuliwa, mara shalete vijana kutoka huko wanatubomolea nyumba zetu.
Lakini tunaishi mahali ya wasiwasi kupitia huyu mama hapa, sijui ametoka wapi, akajasema shamba ni lake, akatufukuza, tunafinyana pale pamoja, hakuna mahali pa kukaa.
Wakazi hao wanadai kuwa licha ya kufuata mkondo wa sheria na hata agizo kutolewa na mahakama, wamesalia kuhangaishwa na mabwenyenye wanaodaiwa kutumia vitengo vya usalama kuwakosesha amani na usingizi.
Kuna order ya status quo. Tulienda kotini, tumempeleka kotini, tunataka kujua title alipata vipi, na kuna hii task force report.
Serikali tunaomba rais wetu Bwana Ruto, Rais Ruto aingilie hili na angalie sana katika kaunti ya Kilifi.
Wakiwa na mabango na kufanya maandamano, walilaani matukio haya na kuitaka serikali kutafuta suluhu ya kudumu kuhusu suala la ardhi pwani ya Kenya.
Na hii shamba hii ni yetu. Sasa tumekuja kama wanyonge, maanake sisi hatuna sei, hatuna pesa. Ndio unakuta tukikusanyika hivi, basi ndo nguvu yetu. Kule kukusanyika hivi kwa wingi ndo nguvu yetu.
Anatumia ile sheria ya kuchukua polisi vijana kutoka mbali, wakija wakifurusha watu katika shamba hii. Sasa sisi tuna uchungu, mila zetu zinaenda, mila zetu zinabomolewa. Anataka kuvunja ile kaya, na wakati wa kwamba hawezi kuvunja ile kaya kwa sababu mila na desturi ni lazima ziwe zitadumika.
Haya yanajiri siku chache baada ya vitengo vya usalama pwani ya Kenya kufanya kikao cha faragha na kukiri kuwa swala la ardhi ni mojawapo ya sababu zinazochangia utovu wa usalama pwani.
Tusipokuwa na amani na utulivu, basi hata maendeleo ya eneo hili yatakuwa magumu sana.
Tatizo la ardhi limeendelea kuwa donda sugu, huku wenyeji wakitaka suluhu ya kudumu ili kuishi kwa amani katika maeneo haya. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, kaunti ya Kilifi.